Asante sana, asante sana Tanzania. Wanasema kosa langu. Katika maisha lazima mwanadamu akosee, lakini pia kuna vitu vya kusameheka na kuna vitu ambavyo sio vya kusameheka. Basi hatimaye ni picha bonge ya picha noma noma kinoma noma, wanaita kosa langu. Huku ndani utakutana na mkali wanamuita Mkojani, lakini pia utakutana na Uncle Shebi, Uncle Shebi na wakali wengine wengi tu katika bonge ya picha kali, ikiwa ni mpya kabisa hii hapa mwishoni mwa mwaka wa 2022 kuelekea mwaka 2023. Basi ndani ya Bongo Movie au sio bana, tuko Tanzania katika kitu chenyewe hichi hapa. Wanasema kwa kwamba oh, Bongo Movie hawezi kufanya chochote, lakini sasa hii hapa naamini itakukosha. Hadithi safi ya kueleweka, mikasa, mambo mengi katika maisha, lakini pia huwa kila mtu anakosea katika maisha ambaye anaishi, lakini sasa kosa lake au kosa langu linatokea wapi, ndio unatakiwa ujue sasa kwamba huwa kila mwanadamu katika hii dunia huwa anakosea. Sasa kuna makosa mengi ambaye mwanadamu anaweza akayafanya, lakini pia kuna mengine pia kusameheka. Huwezi kujua kwamba katika makosa hayo yote, je, kuna la kusameheka au hakuna la kusameheka. Hatimaye basi ni picha mpya kabisa kutoka ndani ya Bongo Movie Tanzania, ambapo hapo utakutana na wakali akiwepo mzee mzima bwana Anko Jani, lakini pia bila kumsahau mkali unamuita Anko Shebi katika kitu chenyewe hichi hapa, ikiwa ni mwishoni mwa mwaka wa 2022 kuelekea mwaka 2023, basi tunakutana katika picha mpya kabisa hii hapa kutokea ndani ya Tanzania, yani ndani ya Bongo Movie, katika picha mpya kabisa wanaita Kosa Langu. Kosa Langu. Bwana, kosa langu ni lipi sasa? Ndio nitakuwa ujue kwa kwamba huyu jamaa au huyu mdada au huyu mama au huyu mbibi amefanya kosa gani? Ndio maana picha ikaitwa Kosa Langu. Yaani kila mtu ana makosa yake, lakini sasa kuna kosa kubwa zaidi ambalo alisameheki. Sasa hilo kosa kubwa zaidi ambalo alisameheki ni lipi? Ndio nitakuwa sasa utafute hii picha mpya. Is coming soon. Wanaita Kosa Langu. Hapo utakutana na mkalo namuita Anko Jani, lakini pia Anko Shebi katika kitu cha hapa, na wasanii wengine wakali tu kutoka ndani ya Tanzania Bongo Movie katika kitu ambacho wanakiita Kosa Langu. Mambo LUGORA Media Production wakitukaribisha katika picha mpya kabisa ambalo wanaliita Kosa Langu. Hii ni production mpya kabisa, yani ni kitu ambacho wewe mwenyewe ukikiangalia utasema kwa kwamba kweli mwanadamu huwa anafanya makosa, lakini pia kuna makosa ambaye hayasameheki. Sasa huwezi kujua kwamba ni kosa gani ambalo alisameheki. Sasa unatakiwa angalie picha mpya ambaye ni is coming soon. Inakuja punde, sio muda mrefu sana, ikiwa ni mwishoni mwa mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023, yani picha mpya kabisa ambayo wanaita Kosa Langu. Yani hapo utakutana na Uncle Jan, mzee wa comedy, lakini pia utakutana na mkana namuita Uncle Shebi na wasanii wengine bomba tu wakiwa hapa katika hii picha mpya ambayo wanaita Kosa Langu. Mambo hayo hakika ni kumekucha, yani ni kizaazaa gugurio gumgum naye katika jumba la Bongo Movie, sio jumba la gumgum naye, yani ni jumba la Bongo Movie katika picha mpya kabisa wanaita Kosa Langu.
Jambo mwanangu, hilo swala mimi nitalishughulikia.
Ni mke wa Mkojani.
Ndio mnaleta matatizo katika familia yangu nje.